Hey! Nakuja. Vipi tena mdogo wangu? Eh? Homa imezidi tena?
Hamna.
Alafu nishakwambia usikae kwenye jua mdogo wangu, mbona hivyo lakini?
Kama nitolee hivi viatu hivi. Unaona viko hapa juani, naona jua sio alifiki vizuri. Niweke hapo juu.
Yaani wewe nishakwambia mdogo wangu. Usikae kwenye jua, unazidi kulegea, unaumwa. Vipi nini imezidi tena?
Mimi nataka hivi viatu weka hapo juani.
Wapi?
Hapo.
Yaani mdogo wangu, haya viatu nishaweka. Sasa sikia mdogo wangu. Pole, yaani nishakwambia leo usikae sana, usikae kae kwenye jua sana. Sawa? Lala ndani bana, usikae kwenye jua. Lakini usijali, mimi naondoka sasa hivi naenda kukuchukulia dawa. Na usijali, Mungu atakusaidia, utapona, utakaa sawa mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Yaani mimi ninavyokupenda, unajua usikae kwenye jua mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Naenda kukuletea dawa au utakaa vizuri. Utaendelea na shughuli zako zile za kuchimba vyoo. Eh? Unajua wewe mchimbaji wa vyoo, hamna mtaani kote hamna mtu ambaye hakujui.
Kama mimi nachimba vyoo.
Eh?
Kama mimi nachimba vyoo.
Sasa hivi inabidi ujifundishe. Ukipona hapa nitakufundisha hata kuchimba makaburi mdogo wangu.
Unaongea hivyo mbele ya mgonjwa.
Poa, lakini pole. Nakuja sasa hivi bana, ingia ndani basi na wewe unakuwa mbishi bana. Dakika 5 naenda kukuchukulia dawa, sawa?
Sawa.
Nakuja bana, nakuja, sawa? Pole. Dakika 5 eh?
Haya.
Eh, hivyo hivyo.
Naambia mgonjwa anataka chips, kuku. Yeye ananiambia habari za dona ndo nipate nguvu. Ndo zake.
Hodi. Hodi. Bwana mfahamu mmekausha eh? Ndio nishakuja hivi. Jinga staki.
Hizo dawa nilizokupa mimi naona hebu usizimeze kwanza, sawa? Kwa sababu hizo dawa nesi kaniambia inabidi ule. Kwa hapa ngoja tufanye mchakato wa nini? Tufanye mchakato wa msosi, sawa? Tufanye mchakato wa msosi ule ushibe ndio umeze hizo dawa, sawa?
Unajua kuna vitu vingine vinakusupport tu wewe mwenyewe kuwa mkali, yani vinakusupport, vinakujaza sumu.
Eh. Ndio hivyo. Lakini pia nilikuwa nina wazo jingine pia.
Sumu kabisa, yani unakuwa na sumu.
Kwa nini tusingempigia mjomba simu?
Mtu unaacha nyumba yenyewe kweli milango wazi, unaacha mlango wazi, mtu akija tu anaingia.
Tumpigie. Huku nani? Mbona kama kuna sauti anaongea?
Kuna vitu vya thamani huku, kuna ndala huku shilingi 2500.
Naweza kumsikia muda mrefu tu anaita.
Hizi 2500, hivi unadhani 2500 ni hela kubwa sana kwa sasa hivi jamani?
Mbona sauti ya mjomba kaja saa ngapi?
Mafuta yamepanda bei, ndala inaletwa na lita 10 za petroli.
Mjomba kaja?
Wewe usikie hiyo sauti hiyo?
Mbona watoto wanakuwa wajinga jinga, hawana adabu,
Nasikia toka muda tu, sijui nani mimi sielewi.
Yeye, mjomba kaja.
wapumbavu wapumbavu, wanakaza kuzurura zurura. Mimi nakuja muda wote,
Kamwangalie basi.
Mjomba kaja, hiyo sauti ya kwake hiyo.
wako wapi? Eh?
Mjomba kaja, mimi nakwambia. Ah. Mjomba kaja.
Yaani watoto wajinga kweli, yani hawa ni wajinga jinga, hawana adabu adabu. Wamekaa sijui wameenda wapi, wanaacha milango wazi wazi, mimi nakaa tu mwenyewe na yani unajua kuna vitu vingine vinakusupport tu wewe mwenyewe kuwa mkali, yani vinakusupport, vinakujaza sumu. Sumu kabisa, yani unakuwa una sumu. Mtu unaacha nyumba yenyewe kweli milango wazi, unaacha mlango wazi, mtu akija tu anaingia. Kuna vitu vya thamani huku, kuna ndala huku shilingi 2500. Hizi 2500, hivi unadhani 2500 ni hela kubwa sana kwa sasa hivi jamani? Mafuta yamepanda bei, ndala inaletwa na lita 10 za petroli. Mbona watoto wanakuwa wajinga jinga, hawana adabu, wapumbavu wapumbavu, wanakaza kuzurura zurura. Mimi nakuja muda wote, wako wapi? Eh? Halafu walivyokuwa wajinga hawajui kwamba mtu anaweza katoka dharura nusu saa. Wapumbavu kweli hao.
Unakuwa tu wapo hapo, sijui wapo, sio umeenda wapi, hawana akili kama lile refu ndo halina kitu kabisa. Yule mfupi naye ndo mandazi. Yule unaweza ukamgeuza geuza hivi akawa kachumbali, ukamgeuza geuza hivi akawa pipi bomu, ukamgeuza geuza hivi ukaja kukuta Hamisa Mobeto. Malioa. Sasa ngoja waje utamtambua. Mimi nakaa mwenyewe tu hapa kama mpumbavu. Kama wanaongea. Kwa hiyo pumbavu wakubwa mmekaa huku nje, mnakaa kaa mnaongea ongea mambo yenu ya kipumbavu pumbavu, mimi naongea huko kama chizi. Kwani hata kuniitikia, mimi nimegonga hodi hapa tangu muda tu na karibu nusu saa, nimekaa ndani, nimekaa mpaka nimechoka. Kumbe mmekaa tu hapa nje mnaniangalia. Mnaita mambo yenu ya kipumbavu pumbavu, mnakaa kaa tu. Mimi nimekuja mnashinda kunijali bana. Alafu naongea mnaniangalia. Na fanyeni mje ndani. Pumbavu kuu mnakaa kaa kipumbavu tu mnakaa kaa. Muje ndani. Sete mchezo hapo.
Yaani hapa mjomba ndo kaja hapa, yani matatizo chungu mzima ndo yanaanza. Hebu twende kwanza ndani. Twende. Nyanyuka. Wewe twende hivyo viatu mimi nitakuchukulia. Wewe.
Nyosha, mtu anakuja kulala hivi, wewe unamwekea tu vibaya vibaya kipumbavu pumbavu tu. Weka hivi mtu aje akae elekee huku. Wewe mbona mnakosa akili, mtoto gani mnakuwa wajinga jinga nyie? Mbona?
Eh.
Shida nini?
Hamna shida.
Mlete mwenzako anaumia huko. Jinga jinga tu. Taratibu.
Sasa mjomba, huyu jamaa anaumwa toka juzi. Nimehangaika hapa. Sasa hivi nimetoka kumnunulia dawa muda si mrefu. Nafikiri kuna dawa zingine nikawa sina hela. Alafu nilikuwa na wazo pia tukupigie simu, lakini Mungu si Asumani, umefika. Kwa hiyo nimeshukuru sana. Anaumwa sana mdogo wangu yani. Yaani nashindwa hata nifanyeje, nawaza hapa. Kuna dawa zingine hapa yani nimepelea sina hela. Unajua shida inakukuta yani siku ukiwa huna kitu ndo unapata shida. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ndo kama unavyotuona tu watoto wako hapa tupo hapa.
Wewe unaposema anaumwa umempima, unamwambia tu anaumwa mara mapafu mara nini? Wewe umempima wewe? Mpumbavu tu mkubwa unakuwa na mambo ya ajabu ajabu, mna kazi ya kukaa kaa tu nje. Mimi nakosa naita hapa, mmekaa moja kwa moja. Naita nakuwa naongea kama chizi hapa. Alafu na kazi ya kunikodolea tu mimacho hapa. Wewe mpumbavu ni? Mimi nishakwambiaga kabisa mimi ujinga sitaki, nilishaambiaga kabisa hata mama yenu mzazi anajua. Mimi nilikuwa sitaki ujinga. Mnakuja tu hapa mnakaa kaa eti mnaumwa umwa. Wewe unaumwa nini wewe? Huyu haumwi huyu. Huyu haumwi. Yao yao. Jeshi. Wewe unaumwa wewe? Unapiga tu ngoma za kina nani hizi, za kina nani hawa? Hawa kina nani Harmonize. Sio Harmonize, unakuwa ki Harmonize wewe mgonjwa gani una Yao yao. Jeshi. Wewe umwi wewe. Ankali, huyu haumwi. Karibu Kajala. Eti lenji mbili wewe. Sasa sikia, tutampeleka hospitali. Ila sihitaji malongo longo, nataka nikapumzike. Sawa? Salvi niitikie.
Sawa.
Wewe unakaa Kipumba umbavu, hata majina nasikia umekubadilisha, mara kuite modo, mara sijui nini. Wewe ni Salvin, tunakujua. Mambo ya modo modo sitaki kusikia hapa.
Sawa anko.
Kwanza mnaleta mambo ya ajabu ajabu, kupika mpiki, mmekaa kaa, mimi nakuja nafunua mavitu humu hayana chakula. Kumbe mmekaa hapo nje tu wapumbavu, mnakosa akili. Chakula mpiki. Nini sasa?